Habari yako?
Safi Zai.
Samahani, naweza nikaongea na wewe?
Bila shaka.
Asante. Nagwa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako kuletea hichi chakula. Unajua jinsi gani ninavyokupenda na ndio maana nafanya haya yote. Nagwa, mimi ni binadamu, nina hisia. Najua unaweza ukaa siku 3 bila kula chakula, hivyo unaweza kupata matatizo ya kuugua na pia unaweza kufa. Naomba twenzetu nyumbani ukale hichi chakula.
Zai, wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa kuitwa mwanamke mzuri. Kwa nini unatumia muda mwingi kunifikiria? Na kwa nini unatumia muda mwingi kupoteza kwa sababu yangu? Mimi ni sawa na mtu ambaye amekufa kabisa na hana thamani katika dunia hii. Sikia, unauona ule mti? Basi mimi ni sawa na ule mti. Lakini pia tazama hii nyumba, ndio mimi nilivyo. Usije ukadanganyika na mimi hata mara moja, kwa sababu sijafikiria kuwa katika mahusiano, sijafikiria kuwa na mwanamke. Usipoteze muda wako kwa sababu yangu. Usipoteze thamani ya uzuri wako kwa sababu yangu. Lakini pia una chaguo la mwanaume mwingine ambaye anaweza akawa yuko sahihi kwako, lakini pia naweza nikawa nisiwe sahihi kwako. Makelele yako ni sana kumpigia mbuzi gitaa. Niache na maisha yangu, sikufikiri na wala sikuwazii. Na kama ulikuja kwa ajili ya chakula, hata nikifa kwa njaa usiumie, kwa sababu ndiyo maisha niliyojichagulia. Lakini pia hata nikafa kwa kiu, usije ukanifikiria. Asante.
Unajua mwanangu, unanishangaza sana. Yaani mtu akipita hapa anaweza akasema unawaza vitu vya maana. Lakini light kama ubongo ungekuwa unaonesha, watu sasa hivi wangekuwa na kucheka kwa kuangalia pumba zako. Naongea na wewe babu. Acha kwanza pumba mzee.
Oya mwanangu, usinitukane. Unajua unapomwambia mwanaume mwenzio anawaza uboya, ujue hayo matusi. Kama huna cha kuongea na mimi basi usinitukane. Huna cha kuongea na mimi basi nyamaza kimya. Haya, wewe kitu gani ambacho una mimi nawaza, kitu gani cha kipumbavu unachohisi mimi nawaza?
Kona. Sinagwa. Sinagwa. Mimi nakujua huko nyuma wewe haukuwa hivyo. Hayo sio maisha yako. Si tumekuwa wote mtaa mmoja. Wewe ulikuwa mtu wa kukaa na mawazo hivyo. Lakini sasa hivi Nagwa kutokana na maisha yake yalivyo, na wewe umekaa kinagwa nagwa, umekuwa ni mtu wa mawazo mawazo. Alafu sasa ubaya wake mawazo unakufa nayo wewe. Wakati bora hayo mawazo ulionayo unishirikishe mimi kama rafiki yako, kama kaka G, niweze kukushauri namna ya kutatua matatizo. Jamaa unadharau sana wewe.
Unajua mwanangu unazingua sana. Sawa. Kama mimi nasumbuliwa na mawazo ya Nagwa au wewe unajua sababu ni Nagwa, na wewe kama unalijua hilo tatizo, kwa nini usinisaidie? Eh? Nisaidie basi.
Unataka nikusaidie? Si ndio? Kesho.
Zai ndimu. Shoga yangu, mimi na wewe ni vipenzi kabisa. Yaani wewe ni shoga yangu kipenzi. Kwa nini unalia? Eh? Yaani unalizwa kisa mapenzi? Shoga yangu, mimi naye tangu shule ya msingi tumekuwa wote. Tumecheza rede maskini ya Mungu. Tumecheza kombolela sisi. Tumecheza mdako. Leo shoga yangu nikuache uumie? Uumie kisa mapenzi? Kisa Nagwa? Shoga yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba nikuahidi. Yaani kuahidi tena, ukae kwa makini unisikilize. Mimi nitamfuata Nagwa, nitaongea naye. Shoga yangu, hili limeisha kabisa. Mimi namfuata shoga yangu, naenda kumsuka, namsuka, yaani nitaenda kumjaza, namvuta, namvuta, namjaza. Nenda kumjaza misia zako. Nenda kumjaza maneno. Shoga yangu, tena swala hilo leo leo. Yaani nikichomoka hapa naenda kumfuata, yaani naenda kumjaza maneno. Wewe kaa kwa kutulia. Sitaki kuona chozi lako.
Kadogo, kweli kabisa atakuelewa.
Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia kispoti? Shoga yangu, mimi sijapoa. Yaani moto wangu ule ule. Gari likiwaka, breki ya kwanza kwa Nagwa. Nagwa? Nagwa? Yaani Nagwa shoga yangu akulize wewe. Mimi nina mvuto wangu shoga yangu katika kuongea. Yaani lazima leo akukubali. Yaani leo nitatumia hadi chumvi ya mawe shoga yangu. Yaani yule nitaenda kumnuizia jikoni na chumvi ya mawe shoga yangu. Inavyotatalika na mimi nitakavyoenda kuongea naye, lazima atatalike, lazima acheke leo shoga yangu. Yaani wewe kaa kwa kutulia, nisubiri dakika zangu chache tu.
Bwana mwenyekiti, mimi nina tatizo. Tena tatizo langu kubwa sana. Nimevumilia we, nimechoka. Na ndo maana nikaamua kuja kwako. Nimekaa na ndugu yangu Bwana G, tumelijadili, tukaona kuna ulazima wa kulileta kwako. Lakini pamoja na haya yote, najua mimi ni mjumbe na Bwana G mjumbe. Lakini leo hii nalileta hili tatizo, nataka tulifanye binafsi. Yaani tutoe ujumbe, nataka tulifanye binafsi. Kwa hiyo tuone na wewe unanisaidiaje katika hili tatizo.
Mjumbe, Bwana Mbwela, mimi nafahamu kama wewe ni mjumbe. Hebu jaribu kuniweka wazi, sawa? Nifafanulie shida ni nini, usizunguke sana. Nafahamu ndio ni mjumbe nini. Hebu tuende kwenye pointi. Kuna shida gani?
Bila shaka unakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikuja na mgeni hapa na tukasaini katika makablasha yako. Ulikuwa wewe pamoja na Bwana G, na mzungumzia Nagwa. Na yule bwana toka siku aliyokuja sijaona mabadiliko yake. Yaani yule mtu kila siku amekuwa ni mtu wa kulia tu, ni mtu ambaye hajawahi kucheka wala kutabasamu hata mara moja. Najaribu kukaa naye kumuuliza kama ana tatizo anieleze ili niweze kumsaidia, lakini yule bwana hanijibu chochote kile. Hii hali inanipa mashaka. Hii hali inaniumiza sana. Kwa hiyo nikazungumza na ndugu yangu G, yeye akanielekeza, akaniambia bwana, hili jambo tumpelekee mwenyekiti, lakini tulichukue kama familia. Tukilijadili pamoja na wewe mwenyekiti, tutaangalia maamuzi yako. Kama ikishindikana tunaweza tukaliingiza katika serikali vile vile.
Ndugu mwenyekiti, huyu yote haya hapa aliyataka mwenyewe. Kwa sababu huwezi ukampokea mtu usiyemjua na ukaenda kusaini mikataba mtu humjui. Ametoka wapi humjui. Sasa unaishi naye anakulilia. Kila siku unakaa naye ndani unakulilia. Tabia yake huijui. Mtu anampokea mtu hata alipotoka hapa juu anamweka ndani.
Sisi mpaka watoto wetu nje hawachezi kwa sababu yake. Haya, ona sasa hivi analialia analialia, unaanza kusema nije kukusaidia kukupa ushauri hapa.
Ji, yani sasa hivi unanibadilikia, si ndio?
Bora niongee hapa kwa sababu ningeongea kule wewe ungenipiga, na kujua tabia yako, napenda kunipiga piga wewe kila mara, wewe atakao nigonge. Si bora tuongee hapa, mwenyekiti anitetee.
Lakini mimi na wewe tulishakaa tulishajadili hili jambo na tukasema tuje kulifikisha kwa mwenyekiti. Sasa unavyoanza kunibadilikia mimi, kunipa mimi lawama, manake nini?
Mbwela, unakosea sana. Alafu wewe ni mtu ambaye nakutegemea sana. Hivi yani mtu humjui alipotoka. The way maisha yake aliyokuwa akiishi mwanzoni hauyafahamu. Unamchukua tu mtu unamleta mtaani hapa kwa sababu ya makabrasha haya. Mbwela, hii nini manake?
Mwenyekiti, mimi nimekosea wapi? Wakati siku ambayo anakuja hapa wewe ulikuwepo, hata wewe G alikuwepo. Na tumesaini wote hapa. Na kwanza mimi sijaona kosa kwa sababu yule kwanza ni Mtanzania mwenzetu. Ana uwezo na ana haki ya kuishi sehemu yoyote. Na mimi kama mjumbe wa serikali za mtaa nimemsaidia. Sasa tatizo liko wapi?
Haya, analia. Analia kila mara analia, hajapigwa analia. Unajua sababu ya yeye kulia ni nini? Unajua? Sasa watu wengine wana hasira kali, makabila yako tofauti tofauti. Mwingine mtu kabila lake akilia anatundika kamba anajinyonga. Akijinyonga unajua pa kumpeleka? Tumwambie afe uone, una sehemu unaweza kumpeleka?
Sawa, sawa. Basi tufanye mimi nimekosea. Lakini mujue kama mimi nimekosea wakati nyinyi mupo, basi na nyinyi pia mumekosea. Kwa hiyo hili jambo hili kama wote sisi tumekosea, tunatakiwa tuliangalie tunafanyaje. Ndio maana tumelileta kwako mwenyekiti, tusaidie.
Hebu naombeni mnisikilize vizuri. Bwana Kakaji, Bwana Mbwela, mimi nitaitisha kikao mimi kama mwenyekiti. Awepo huyo Nagwa, uwepo na wewe, uwepo na wewe. Sawa? Nahitaji haya mambo yaishe. Masuala ya kukaa na jitu ambalo hatulielewi, sihitaji hizo mada. Nitaitisha kikao. This means case.
Bwana shemeji, mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Yaani umenikaribisha vizuri mpaka mwenyewe nimejisikia vizuri yani. Na imani pia maongezi yetu yatakuwa mazuri bila shaka. Shemeji mimi Zai kaniagiza. Kaniambia anakupenda. Eh? Yaani anakupenda. Mpaka ameniambia mimi na hakika kabisa anakupenda. Eh? Sasa yeye kila siku analia shemeji yangu eh? Akija kukufuata shemeji yangu mjibu chochote. Mimi nahisi kwa kuwa itakuwa labda unaogopa kumwambia. Kwa shemeji yangu wewe niambie mimi, mimi nitamfikishia. Tena nikwambie kitu shemeji. Yule Zai amechezwa mwaka juzi. Uliye kwa Kigoma, Kigoma kimekesha siku 3. Watu wanakunywa na kula shemeji yangu. Yule bado kigoli. Alivyotoka kucheza akapata bwana. Lakini yule bwana amemsaliti. Sasa baada ya kumsaliti amekuwa single mpaka sasa hivi ndo amekupata wewe. Kwa shemeji yangu na uhakika 100% yule Zai anakupenda wewe tu, hampendi mtu yoyote. Yaani kaanguka kwako shemeji yangu, tena ulivyokuwa gentleman, eh? Anakupenda. Mimi na imani shemeji yangu na wewe utakuwa unampenda pia, lakini unashindwa tu kumwambia. Wewe niambie mimi shemeji yangu, mimi nitamfikishia. Hilo halina tatizo. Ondoa shaka kabisa.
Umeshamaliza?
Mimi ya kwangu yalikuwa hayo tu shemeji yangu. Kwa hapo nasubiri jibu lako.
Unanifahamu vizuri au unanionaona tu?
Mimi kweli nakuona shemeji yangu. Nakuonaona tu unapopita pita hivyo kama hivyo.
Sikia, mimi ni zaidi ya simba au mamba anapokuwa katika mto. Alafu kwa nini unakuwa mbea? Kwa nini unatumwa sehemu ambayo wewe hutakiwi kufika alafu unafika? Una mazoea na mimi? Ah? Kwa hiyo wewe ndio kibaraka ambao unatumwa vitu alafu unafika kwa watu. Sikia, toka na miguu yako, kamwambia huyo Zai, sifikirii kuwa na mwanamke, sihitaji mwanamke tena. Ukijaribu kusogea tena katika nyumba hii, wewe na kukata hiyo miguu yako. Sitaki nikuone hapa. Alafu Zai anashindwa kufikiria.
Hivi ameshawahi kuongea na jiwe likamwambia jiwe nakupenda na jiwe likajibu nakupenda pia? Ameshawahi kuzungumza na mti akamwambia mti nakupenda na mti ukajibu nakupenda pia? Ameshawahi kuongea na bahari akaiambia bahari nakupenda na bahari ikajibu nakupenda pia? Itazame. Basi mimi ni sawa na vitu hivyo katika maisha yake. Usije ukajaribu kuja kuzungumza tena upumbavu ambao umekuja kuzungumza katika nyumba yangu. Simama. Simama! Sikia. Nitazame machoni mwangu. Mimi ni zaidi ya chui au simba katika msitu. Tena usijaribu kuja hapa na miguu yako hiyo. Kima wewe. Toka! Ondoka! Pundaka fadhiraka mbwa wa Israeli wewe.
Kadogo, shoga yangu kipenzi, niambie basi hayo majibu kutoka kwa Nagwa. Maana nina kimuhemu hatari.
Yaani kwa majibu alionipa Nagwa, naomba nikushauri kitu kimoja. Usimwaze kabisa katika akili yako. Yaani wewe shogangu tafuta tu kulubembe lingine ukalidandie.
Unasemaje wewe?
Usimwaze Nagwa katika akili yako. Yaani wewe tafuta kulubembe lingine ukalidandie. Tena kama huwezi kwenda kumfuata kumtongoza, nitume mimi shoga yangu nitakusaidia. Nagwa kaniambia hakutaki, hakupendi, hatamani hata kuiona hiyo sura yako.
Kwa hiyo hayo ndo majibu ulioniletea mimi, si ndio?
Mimi nimeenda kule shogangu, nimejibaraguza, nimeongea, nimebwata, swaga zangu zote nimezimaliza. Bwanako kaganda tu nge. Jibu alokuja kunipa akasema hivi, hakutaki, hakupendi, hatamani kuiona hata hiyo sura yako. Lakini shoga yangu, yule Nagwa hayupo sawa. Licha ya kwamba amekukataa lakini hayupo sawa. Hata kama akisema kukubalie, wewe utaenda kukaa na mzimu ndani. Yaani utaenda kukaa na bubu. Hayupo sawa kabisa. Yeye kakaa tu nimekuta kajinamia yeye. Shoga yangu unaenda kukaa na mzimu. Wewe yule msahau, mawazo hayo toa, usimfikirie, tafuta bwana mwingine. Kama anakushinda kumtongoza wewe nitume mimi.
Sikia nikwambie kitu Kadogo. Wewe nakujua vizuri. Sawa? Wewe itakuwa la mbele umeliweka nyuma, la nyuma umeliweka mbele. Wewe ni mnafiki sana. Wewe utakuwa unamtaka Nagwa.
Unasemaje Zai? Unaniambia nini? Hebu rudia pointi yako. Rudia pointi yako. Mimi namtaka bwana wako wewe.
Ndiyo, kwani uongo?
Hey. Zai unaniambia nini? Mimi nimtake Nagwa? Nagwa huyo bwana wako wewe? Kwa bwana gani haswa? Kwa bwana gani? Ina maana wewe hujui mabwana zangu. Hujui show zangu ninazozipenda. Mimi bwana zangu vishalobalo. Wanavalia suruali huku. Lile dragon nalipeleka wapi? Bwana amejichola matatuka kitu gani? Kwa bwana gani uliokuwa naye? Zai unanitafuta. Zai unanichokonoa. Na hisi msaada wangu mimi kukusaidia wewe usitoe michozi yako kama toto dogo. Unaona mimi bwege, unaona mimi bwege. Si ndio? Naona unanitafuta. Moto wako wa mabua unataka kushindana na makaa ya mawe. Kuanzia leo hii. Ukiniona pita huku, pita huku. Ukiniona nakatisha uwanjani kwenu, pita huku.
Labda ngoja niongee kitu kimoja bwana mwenyekiti. Unajua wewe Nagwa, wewe unatakiwa ushukuru sana. Kumpata binadamu kama huyu ni kazi. Na Waswahili wanasema mtendaji mfadhili mbuzi binadamu hatakuuzi. Sasa na haya ni mauzi.
Wewe Nagwa unatakiwa ujiulize, mtu hakujui umetoka wapi, umeishi wapi, ulifanya nini, hajui. Kakutoka, kakuchukua hapa, umekuja na shida zako, umeingia mtaani, kakupokea na kasaini mikataba ile pale, ile pale. Lakini umekaa zaidi ya miezi 6, hatujawahi kuona hata tabasamu lako ile, hakuna. Meno yako unaona hatujawahi kuona. Cha zaidi wewe ni kulia, kununa, kulia, kununa, mpaka mkaka wa watu anahangaika tu kila siku kwa ajili ya kutatua matatizo yako wewe Nagwa. Kwa nini? Basi utuoneshe basi hata hali ya kupokelewa. Maana hata kuingia yenyewe umeingia kwa shida, lakini umesaidiwa, lakini hata kutuambia matatizo yake analia kisa nini hatujui. Sasa tumeona bora tukae naye hapa atuambie leo shida yake nini, kwa nini analia kila siku. Hata kama ana nani sura yake nani inatisha, lakini bora atuambie, asitutishe na sura yake, tujue tatizo nini. Why are you crying kila siku kila siku kila siku, crying crying, why?
Nagwa, unajua sisi tunazungumza na wewe ujue. Nagwa, mimi nimekufanyia nini wewe? Nimekukosea nini? Ina maana mimi nimekuwa mbaya kwako? Kwa nini unawapa watu mashaka? Ni mtaa mzima. Watu wote wanajua kama labda mimi na kunyanyasa na kunyanyapaa kwa sababu sikujui ulikotoka. Ina maana wema wangu pia unaninyanyasa mimi? Kitu gani kikubwa ambacho wewe unataka mimi nifanye? Yaani mimi naleta kesi mpaka serikalini. Yaani unionee huruma. Mara ngapi mimi nakaa na wewe kuzungumza na wewe? Tuambie basi una shida gani? Kila siku tunaongea na mtu kama wewe tu. Alafu sisi wote ni wanaume wenzio unajua. Unavokaa na kuanza kutukaushia kama hivyo, yani unatuweka katika wakati mgumu. Yaani mimi nakuona kama mtu wa ajabu, lakini bado nimekusaidia. Napambana kwa ajili yako. Lakini bado tu unavokaa na kulia unamaanisha nini? Oya mwanangu, niache. Sasa sikiliza mwanangu Nagwa, nataka leo tuambie una kitu gani ambacho kinakusumbua? Sio kila siku sisi tunakaa tu unalialia kama mtoto wa kike. Sisi hatujui tatizo lako ni nini. Unaipa shida ya serikali, unanipa shida mimi, unaipa shida pia jamii nzima. Wewe umekuwa mtu aina gani?
Brother, unavyosema mtoto wa kike unaharibu sasa. Unamuona alivyo? Si unamuona?
Siri ya mtungi ajuaye kata, siri ya maumivu anayo binadamu.
Hodi. Mbwela. Mbwela.
Zai, vipi?
Poa.
Niambie.
Mbwela, tambua wewe ndo rafiki pekee wa Nagwa, na mimi naumia na mapenzi ya kweli na rafiki yako, nina hisia naye.
Zai, katika kitu ambacho sitaki hata kusikia katika masikio yangu kwa sasa hivi ni hilo jina la huyo Nagwa. Sitaki kabisa kumsikia huyo mtu kwa sababu haoni thamani yangu. Sasa ya nini kuwa na mtu ambaye hajui thamani ya rafiki yake?
Sawa Mbwela, ila naomba unisaidie kitu hichi kimoja.
Kitu gani?
Naomba tutoke mimi na wewe tukazungumze na Nagwa. Najua kwamba wewe ndo rafiki yake na anaweza kukuelewa. Naomba nisaidie kwa hilo.
Zai, unajua anachonifanyia Nagwa sio kitu cha kiungwana, kwa sababu mimi nimetoa wema wangu kwake, lakini hauna thamani yoyote kwake. Nimeshahangaika sana, nimeteseka sana kwa ajili ya rafiki yangu, ili mradi tu akae sawa, lakini yote hayo yeye hayaoni. Sasa kuna faida gani? Kuna faida gani ya mimi kuwa na yeye? Mtafute tu mwenyewe uongee naye, hicho ambacho unachohitaji kuongea naye wewe mtafute uongee naye, nafikiri atakuelewa kwa sababu wewe ni mwanamke, tofauti na mimi mwanaume mwenzake. Alafu kitu chengine, mimi na Nagwa urafiki umeisha, sihitaji tena urafiki na yeye.
Mbwela, ilikuwa sio rahisi kuzungumza hisia zangu mbele za watu. Najisikia fedheha sana katika moyo wangu, ila sina jinsi, kwa sababu nampenda. Nafanya haya yote kwa ajili yake. Naomba Mbwela nisaidie tafadhali,
Wewe unatakaje?
twende tukazungumze naye.
Sawa, twende.
Asante.
Nagwa.
Mbwela, Zai, naomba muondoke, naomba muondoke.
Zai, tuondoke. Tuondoke. Twende.
Niache Mbwela, mbona hivyo? Niache!
Zai, unataka nini kwangu? Eh? Kitu gani ambacho wewe unataka mimi nikusaidie wewe?
Twende tukaongee na Nagwa.
Unasemaje? Zai, wewe uko makini kweli? Uko timamu wewe? Kumbuka tulifukuzwa pale. Hivi mimi nataka nikuulize. Kwani kitu gani ambacho kinakuvutia kwa yule jamaa? Eh? Kuna jambo gani kubwa ambalo unalitaka kwa yule jamaa? Mtu ambaye hakuthamini, mtu ambaye hajui kama hawa ni binadamu wenzangu, tunahitaji tukae tuzungumze. Ah, kumbe wewe na yule mko sawa. Achaneni na maisha yangu kabisa yani. Na kuheshimu, sihitaji niivunje heshima yako. Tafadhali. Nagwa, najua utashangaa kwa nini leo nipo hapa kwako, lakini nimeshindwa kukaa nyumbani na kuvumilia hichi ambacho ninachokifikiria. Nagwa, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Najua unakumbuka vizuri. Kwa mara ya kwanza mimi ndo nilikuwa mshikaji wako ambaye nimekupokea. Nagwa, kuna hali inaniumiza sana ambayo imesababisha nimeshindwa kukaa nyumbani na kuvumilia. Ndio maana leo nimekuja kwako ili unieleze. Nagwa, wewe ndugu yangu, rafiki yangu, unapoumia wewe na mimi napata maumivu makali sana. Naumia. Lakini nimekaa nimefikiria, najua wewe una kitu katika moyo wako na kichwa chako. Una jambo zito sana. Wewe ni binadamu, Una moyo, una nyama, na ndo maana moyo unasababisha maumivu. Nafahamu kuna kitu kikubwa ambacho kinakuumiza sana, na ndo maana unakosa raha na amani. Lakini mimi unaniweka njia panda Nagwa. Naomba uniambie kama rafiki yako ambaye unamthamini, tuache yote hayo ambayo yamepita, tuache mambo yote hayo. Unajua nakosa amani mtaani kote, kila wakati wanakuzungumzia wewe, yaani kiambo kizima anakaa na kuzungumzia wewe. Wanapokuzungumzia wewe kwa ubaya, mimi inaniumiza sana mshikaji wangu. Kwa nini kuache ukiwa unateseka? Mimi naweza kuishi tu, lakini moyo wangu unanisuta. Kwa nini nishindwe kumsaidia mtu ambaye nilimsaidia awali? Kumbuka sisi ni binadamu, tunatakiwa tusaidiane kwenye shida na raha. Sasa sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja akakaa na wewe akataka kuijua shida yako. Niambie ndugu yangu, una tatizo gani?
Mbwela,
Nagwa, hiyo sio solution. Mimi mwanaume mwenzio.
naomba nisikilize.
Sawa.
Nisipokuambia ukweli, hata kwa Mungu nitakuwa nina dhambi. Lakini pia moyo wa mtu ni kichaka, uficha dhambi, lakini pia uficha mambo mengi sana. Nitakwambia ukweli. Ni kweli nina kitu ndani ya moyo wangu. Mbwela, nitaomba nizungumze na wewe,
Sawa.
lakini pia nitaomba kuna kitu nisaidie.
Niambie nikusaidie nini?
Nitaomba niongee na mwenyekiti, lakini pia yule binti Zai awepo, lakini pia wajumbe na hata watu binafsi, ili niweze kuzungumza yale kuwepo ndani ya moyo wangu au nafsi yangu. Naumia, naumia Mbwela.
Ni hilo tu. Kama ni hilo basi haina shida ndugu yangu. Mimi naweza kufanya muda wowote ule.
Tashukuru.
Karibuni sana ndugu wajumbe. Jisikieni mpo huru. Lakini zumuni la kikao hiki, haya yalikuwa ni maombi ya ndugu yangu Nagwa. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe Bwana Nagwa azungumze aliyoko moyoni mwake. Nagwa, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza niseme shukrani kwa watu ambao mmefika kwa ajili ya kunisikiliza. Kwa majina mimi naitwa Nagwa William. Mimi ni mzaliwa wa Njombe na katika familia nimebahatika kuzaliwa peke yangu. Lakini pia baba yangu na mama yangu wameshafariki. Lakini pia katika familia nilibahatika kuwa mke. Mke huyu alikuwa anaitwa Tatu binti Chenga. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Narudia tena, ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Mke wangu, mama mtu, mke wangu.
Niko huku mme wangu.
Vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa mme wangu.
Pole na kazi.
Asante. Vipi huko utukako, umefanikiwa mme wangu?
Nikwambie kitu mke wangu. Unajua yule jamaa yule ametuambia kwamba mpaka trekta ije. Alafu sasa kila nikikaa nikifikiria, wewe unafikiri mpaka trekta ije itakuwa tutakaa muda gani?
Huo ni mtihani mzito, lakini nikwambie kitu mme wangu, mi ningeomba usivunjike moyo, kwa sababu hujui Mungu ameamua kutupitisha kwenye haya maisha ana maana gani. Kingine, unajua kabisa kama mimi mke wako nakupenda sana na siwezi kukuacha.
Labda nikwambie kitu. Namshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kufikiria kwamba naweza kumpata mwanamke mzuri kama wewe na mwenye mawazo mazuri sana. Ila nikwambie kitu, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mme wangu, yaani kila nikikuangalia unanimaliza kwa mapozi yako.
Nina zawadi yako.
Zawadi gani tena hiyo mme wangu?
Fumba macho. Fumba macho.
Bwana mimi sitaki.
Fumba macho.
Mbona uniambii nifungue bwana?
Fumbua. Shida nini? Jaribu kuzungumza basi, kuna majukumu nataka niyawahi.
Nagwa, tulia basi. Mbona una haraka?
Sasa na haraka kati uzungumzi. Yaani tangu umeniita yani umekaa tu kimya sijaelewa. Hebu zungumza basi, nataka niwahi.
Nagwa, ni kiasi gani unajua kama mimi nakupenda? Nagwa, mimi nakupenda sana Nagwa. Nimefanya kila mbinu ili uone tu jinsi ninavyokuonyesha hisia zangu kwako, lakini hata ujali yani.
Chum, wewe ufahamu kama mimi nina mke? Kwa hiyo nikubali kumsaliti mke wangu kwa sababu yako? Mbona unashindwa kutumia akili? Unashindwa kujiongeza? Yule mimi ni mke wangu na mara kadhaa nimeshakwambia kuwa yule mke wangu na siwezi kufanya kama unavyotaka. Nadhani umenielewa.
Nagwa, najua, lakini mimi nakupenda. Niko tayari kwa chochote. Najua kama wewe ni mume wa mtu.
Sitaki. Naomba nisikilize. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Una uwezo kumtafuta mwanaume mzuri ambaye anaweza kuendana na wewe. Mimi tayari nimeshaoa. Alafu yule ni mke wangu, tambua. Nampenda kuliko kitu chochote. Kila kitu unapata kwa mke wangu. Sasa inakuwaje unaniforce kimahusiano? Mapenzi yanalazimishwa.
Nagwa, najua, lakini nakupenda. Yaani nakupenda sana. Mimi ni chizi wa mapenzi kwako Nagwa. Hebu angalia upande wa pili, na mimi nina hisia, na mimi nahitaji kupenda pia.
Chum, naomba nisikilize kwa makini sana.
Naomba ujaribu kudiskasi na kumtafuta mwanaume ambaye anaweza akawa sahihi kwako. Mimi nina mke na mke wangu nampenda. Kuanzia leo sitaki nikuone unanivutavuta kwa ajili ya kuniambia masuala yako unanipenda unanipenda. Yule ni mke wangu, nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote katika dunia hii.
Nagwa! Nagwa, please!
Manamba, vipi umeniita kwenye mazingira haya? Hujui kama hatarishi kwangu? Mume wangu akiniona itakuwaje hapa? Hebu ongea haraka haraka bwana.
Tatuchenga, unatambua fika kama wewe ni mwanamke mzuri sana, unaopendeza katika macho ya watu, ila una tatizo moja tu, umeulalia umaskini. Wakati wenzako wanaulalia utajiri, mambo yao yanaenda, wewe unajipendekeza katika umaskini na kuweza kulala katika umaskini. Hiyo ni mbaya, unaweza ukasababisha kila siku ukawa unavaa kijola kimoja. Sijui unalitambua hilo?
Sasa Manamba, kama mimi maskini, wewe inakuhusu nini? Na hicho ndio ulichonitia hapa, si ndio?
Mimi nimekuitia kwa ajili ya kitu kimoja. Achana na Nagwa.
He? Unamaanisha nini Manamba?
Namaanisha kwamba wewe na Nagwa wote ni maskini. Kwa nini uweze kuwa na maskini? Jaribu kubadilisha hali ya hewa, huenda upepo ukavuma vizuri kwako. Kuna kibopa mpya ameingia katika kijiji chetu, anaitwa Mkweche. Huyo ni tajiri, hela kwake yeye ni kitu cha kawaida.
Sasa kama na hela si zake, kwa hiyo mimi nifanyeje?
Hujalijua nadhani. Kumbuka mama yako anaumwa, wadogo zako pia wanahitaji waende shule. Kuna watu ambao wanaweza kutazama wewe ili ubutue uokoe familia yako. Inabidi wewe unapiga ndondo. Unapiga ndondo kwa Mkweche, unapiga ndondo kwa Nagwa. Unapiga ndondo kwa Mkweche, unapiga ndondo kwa Nagwa. Ni kitu very simple kabisa. Usiweze kuulalia umaskini sana. Wakati huu ulitakiwa umiliki gari, Benzi, Alteza. Uwe unaendesha endesha hapa mtaani, maisha yabadilike. Hivyo basi, huyo tajiri ni mkubwa sana, kaingia. Sasa amekuja kuwekeza, mimi nahitaji pia katika mapenzi yako awekeze.
Sasa huyo Mkweche atanikubali kweli mimi jinsi hivi nilivyo? Yaani kuna wasichana wangapi hapa kijijini waliokuwa wazuri mpaka mimi Tatuchenga jamani?
Tatuchenga, hivi kuna mwanamke yoyote anayeweza kushindana na wewe katika uzuri wako? Mungu kakuumba sura nzuri, pia akakuumba na huku. Hawi! Kwa hiyo wewe ni mwanamke pekee ambaye nilokuchagua mimi, unaweza kumconvince Mr. Mkweche. Na yeye kuhusiana wewe kukubali niachie mimi. Iko ni kitu ambacho very simple. Wazungu wanakuambia ladies the first, mwanamke ndio wa kwanza kumtanguliza. Sasa mimi nakutanguliza wewe katika mapenzi ya Mkweche ili aweze kutulia Mkweche, na utamkaza. Yes, Mkweche, mkaze atulie. Alafu yule Nagwa yule, huo unafanya kama loose ball. Yaani kitu cha kawaida, unaenda tu unambuzibuzi afu unaenda huko katika kabisa sehemu yenyewe unatulia. Au unasemaje?
Sawa Manamba, ni jambo zuri, lakini mimi namuogopa sana mume wangu Nagwa. Unajua Nagwa ni mkali, mimi namuogopa.
Wewe unashindwa kumuogopa Mungu, eti unamuogopa mume wako Nagwa. Muogope Mungu. Yule ni mtu wa kawaida tu, hana matatizo yote, hana madhara yule pale. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kuchukue hapa nikupeleke kwa Mkweche. Sawa eh?
Sikia, tambua yule ni mume wangu. Mimi naona twende siku nyingine.
We, Nagwa kitu gani? Nagwa maskini. Ye mwenyewe anatafuta hela usiku kucha, anasaga na rumba. Nguo mpaka zinachanika, anapata shilingi 5,000. Yule hela zipo. Mtu anachezea hela kila wakati. Kwa hiyo wewe inabidi twende sasa hivi. Mkaonane tu hapo dakika 2 tu, alafu narudi kwa Nagwa wako.
Pamoja na kumpenda mke wangu kiasi hicho, lakini rafiki yangu Manamba alimtia mtegoni.
Wow. Binti. Manamba, binti mwenyewe ndio huyu bila shaka, sio?
Ndiyo bosi.
Naam, naam, naam. Inapendeza sana. Ulishamwambia kila kitu, si ndio?
Nimeshamwambia bosi.
Naam, naam. Binti, habari yako? Mbona anakuwa mwoga sana?
Salama.
Mimi naitwa Mr. Mkweche. Majina yangu naitwa Mr. Mkweche. Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana sana hapa kijijini kwenu. Unajua miwani nilichukua UDC. Sio yule DC au DDC Kariakoo pale Mlimani Extra, hapana. Hii ni DC ya Marekani. Naam, binti karibu sana. Kutana na mimi, naitwa Mr. Mkweche. Ni mfanyabiashara mkubwa tu, sio hapa kijijini, mpaka Dar es Salaam ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo huwa anakuja hapa kwenye hichi kijiji na kuja kuchukua biashara ya mahindi, na huwa anachukua mpaka tani 50, lakini malengo yangu makubwa, kama itawezekana, nataka nichukue tani 60 mpaka tani 800. Na by the way, kama uongozi wa kijiji utaelewa mipango yangu, plani yangu itaelewa, basi nataka ninunue kijiji kizima.
He!
Usishtuke. Nyinyi wananchi mtakuwa katika mikono salama. Nitawaacha hapa hapa kwenye kijiji, mimi nitakuwa gavana. Yeah.
Sawa bosi. Huyu sasa ni mzungu aliyerogwa na wananchi wenye hasira kali.
Of course.
Kapewa rangi nyeusi. Huyu alikuwa mzungu ndani huku ana uzungu, ila kalogwa kapewa rangi nyeusi.
Now.
Huyu ndo anawagombelezea ugomvi kule Ukraine wasiendelee kupigana.
Yeah.
Ndo huyu.
Na pia bai mimi kitaaluma, yani kitaaluma yangu, mimi education yangu mimi ni by professor. Profesa Mkweche. Kwa hiyo katika maugomvi ya baina nchi na nchi, maprofesa tupo wachache sana. Niko mimi na Lipumba katika nchi yetu hii. Kwa hiyo mara nyingi migogoro ya nje huwa tunaitwa tunakwenda kufanya pale solution. Kiswahili inasumbua kidogo. Kwa hiyo nazungumzia kidogo kidogo. Kwa hiyo ni ruksa sasa Manamba. Ushamwambia kiasi chake cha pesa.
Nimeshamwambia ila tatuchenga hapa tena sasa. Sawa eh? Nenda tena mama ukatumike. Usioneshe uvivu. Nenda.
Lakini shemeji Manamba.
Huku hakuna ushemeji, watu wanakulaga.
Alafu labda umwambie tu kiasi chake katika ile laki nimeweka mpaka 200,000 kabisa.
Umeona?
Yeah.
Haya tena. Nenda, acha uoga, tatuchenga.
Njoo, mbona anakuwa mwoga? Na ngozi laini sana.
Atazoea.
Njoo karibu yangu. Anakuwa mwoga sana Tatu Chenga.
Atazoea.
Utazoea mama, sawa? Na kuhusu wewe Manamba, mzigo wako wa pesa uko pale pale.
Asante bosi.
Nitakuongezea kwenye ile 150, nitaweka 200,000. Nadhani itapendeza zaidi.
Bosi, ukifanya hivyo tatizo zangu zote zitakuwa zimekatika.
Usijali, usijali, tuko pamoja sana.
Okay.
Wapi sehemu nzuri mimi nikafurahi na mwenzangu?
Ni huku bosi wanaitaga mnadani.
Mnadani.
Ehe, ila mpeleke huyu atajapokuwa Marekani. Mama, safari ya Marekani mimi utaniacha na saga na rumba hapa.
Una passport?
Sina.
Una visa?
Ndo nini hiyo?
Visa sio ila kuku wa kienyeji. Visa ni kitu fulani hivi unaandikiwa kwa ajili ya kwenda huko Amerika. Una?
Sina.
Wewe anaishi na mtu
Yupo jamaa mmoja hivi asoeleweka eleweka kiguna njia, yani haeleweki.
lakini ni masikini masikini.
Tena wakutupwa.
Achana na malofa, ingia katika ulimwengu wa watu wenye pesa. Sawa.
Sawa, mimi nimekubali.
Ushawahi kuwaona Freemason kwa macho?
Anawasikiaga tu.
Basi for me utawaona live kama mpira.
Umarekani huo, mimi ndo kazi yangu kwa connection wanawake kama hawa ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndo mimi Manamba ma connection. Hawi.
Wena mitana boza ishana wena sekirado abitana wena disabo ajizidana wena disa Mikana weza wekala kuzazira inahosa kirabu na keso magesa nikana kula wena.
Kanagwa. Kanagwa.
Oh, Zulfa.
Samahani, kuna jambo nataka nikwambie linanikwaza.
Yes. Jambo gani hilo Zulfa?
Nimemwona mkeo anatoka na Mkweche na inavyoonyesha ni wapenzi. Na namkuadia mkeo ni rafiki yako Manamba.
Mke wangu
Mke wako wewe
Manamba
Manamba.
Mkweche wameelekea wapi?
Nimeona wakielekea njia mnadani.
Wewe tulia, tulia, tulia hapo. Tulia hapo hapo. Manamba, sikia. Nitazame vizuri sana. Niangalie vizuri sana mshikaji wangu. Niambie, kwa mwanangu mimi na wewe sasa hivi tushakuwa maadui, si ndio? Eh? Okay. Niambie mke wangu yuko wapi?
Mke wako yupo mnadani na Mr. Mkweche. Ni kwa ajili ya mazungumzo tu kaka.
Nasemaje? Mke wangu. Hivi mwanangu nikufanyie mangapi wewe? Nimekustiri vingapi wewe? Unakuja na shida zako, mimi nakustiri. Umefukuzwa nyumbani kwenu, mimi nakustiri. Leo hii rafiki yangu wa karibu unamkwadia mke wangu kwa Mkweche. Nikufanyaje? Naongea na wewe, nikufanyaje? Sikiliza. Yule ni mke wangu. Nampenda kuliko kitu chochote. Usichokijua, nikikasirika ni zaidi ya simba anapokuwa kwenye msitu. Alafu kingine, maneno yangu huwa siyatupi bure. Nitakachokufanya nitajua mimi.
Nipo salama. Asante Bwana Yesu. Nipo mzima kweli.
Ehe, nini kilitokea ndugu Nagwa?
Ndugu mjumbe, pamoja na nyinyi nyote ambao mnanisikiliza, nilipata uchungu kiasi cha kwamba niliumia sana. Kitu gani nimekukosea mke wangu? Kukuonyesha mapenzi ya dhati, kukuonyesha kwamba nakupenda, kukupa heshima kama mke wangu. Leo unatoka unaenda kutembea na Mkweche. Ukweli wangu umekuwa sababu ya kunifanyia hivyo ambavyo unanifanyia. Umekula hadi ngapi na mimi? Uliniahidi nini mama? Kwa hiyo leo Mkweche amekuwa na nguvu kuliko mimi. Mkweche leo amekuwa na nguvu ya mahusiano kuliko mimi. Mke wangu, umeniahidi mambo mangapi? Umeniahidi vitu vingapi mke wangu? Si ndio ulisema kwamba mpaka mimi nife au wewe ufe? Lakini leo Mkweche amekuwa na nguvu mbele yangu, si ndio?
Unajua jinsi gani ninavyokupenda, ila ni shetani tu alitaka kuniadaa mme wangu, lakini mimi nakwambia kweli, haki ya Mungu, mimi sijafanya chochote. Kweli kweli amenitongoza na kweli nilienda, lakini
Mke wangu,
sikufanya naye chochote. Kweli ni kweli, mme wangu, kweli
kirahisi rahisi. Unajua mapenzi yanaumiza kiasi gani? Unajua nimeumia kiasi gani? Wanawake wangapi kijijini wananitaka na nakwambia kitu gani, tamaa gani imekutuma mpaka ukaenda kwa Mkweche? Alafu sasa hivi unakuja kuniambia eti sawa, nakuamini mke wangu.
mme wangu, mimi kweli sijafanya kitu. Uaminifu wako na uaminifu wangu ndo kila kitu. Nakupenda sana mme wangu Nagwa, siwezi kukusaliti. Nishawahi kukwambia na nakwambia siwezi. Nakupenda Nagwa, natamani upasue moyo wangu hapa kati, uone jinsi gani ninavyokupenda Nagwa. Siwezi kuthibitishia kwa macho, lakini vitendo vyangu tu. Nakupenda Nagwa, nimekubali kuridhika na wewe. Nakupenda mme wangu jamani.
Sikia, nisikilize kwa makini sana mke wangu. Daraja moja au ngazi moja, ili uweze kuifikia hatua yako ya pili lazima utulie. Tulia kwanza. Nimekusamehe, ila sitataka kuona ile kosa linajirudia tena. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mme wangu.
Kulisamehe?
Mbwela, nilisamehe kabisa kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Kama nilivyozungumza awali, nilikuwa nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote kile katika dunia hii, kwa maana niliamini nitazikwa naye na nitaishi naye milele. Lakini ili kukomesha ujinga ule, nilimfuata Mr. Mkweche na kwenda kuzungumza naye.
Yeah. Hey, kijana, umekuja hapa naona unavimba tu sura, uzungumzi, umekaa kimya. Hebu zungumza na kusikiliza. Talking, my friend.
Samahani bro,
Yes.
kuna kitu kimenileta kwako, lakini bila shaka naamini kabisa una uwezo wa kunisaidia.
Right.
Najua Mr. Mkweche ni mgeni katika kijiji chetu
Of course.
na tunatambua kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, lakini kuna kitu unakosea.
Aka?
Yeah.
My friend. Listen. Naona kama unazunguka hivi. Ingia kwenye main point, alright? Hebu zungumza kinachotaka kuzungumzwa.
Sawa. Nadhani unamfahamu binti anaitwa Tatu
Tatu.
au Tatu Chenga. Yes. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo, unatoka naye kimahusiano.
My friend, sio kama nadharau my friend. Tatu, yani mwanamke anaitwa Tatu Chenga. Hivi unavyoona kwa mazingira yangu, nazungumza na mfanya biashara mkubwa. Eh? Huwezi kunitajia hiyo takataka. Hiyo ni takataka. Siwezi kuwa na msichana anaitwa Tatu Chenga. Mimi na focus business my friend. Usinitajie takataka.
Nisikilize bro. Naona unavuka mipaka sasa. Kuna unamtusi mtu ambaye mimi naishi naye. Unajua thamani ya mwanamke? Unajua maumivu ya mwanamke wewe? Mpaka unaamua kumtukana mke wangu. Yule ni mke wangu. Sasa hivi naongea naye kwenye ustaarabu sana. Lakini nitakaporudi this time au next time nitakuja kwa roho nyingine. Naomba jiheshimu, alafu weka mipaka mbele ya mke wa mtu. Usije ukamtukana tena mke wangu.
Hey, listen my friend. Huwezi kuninyoshea mimi kidole wewe. Mimi nilijua umekuja hapa una mambo ya kufanya au unataka kuomba kazi. Mimi nakutana na wafanyabiashara wakubwa. Tatu ni nani yeye? Mimi siwezi kutembea na msichana wa kijijini lofa lofa fara tu nitembee naye. Mimi nadili na wanawake wenye hadhi zao, wenye elimu zao, ndio nadili nao. Nitajili na Tatu mimi?
Ah, okay.
Usininyoshe kidole na kuonya, nitakuja kukufunga nikutoe mwenyewe.
Sawa. Ila yule ni mke wangu. Sitaji kuona unaendelea naye kimahusiano. Nimekuja kama bibi harusi. Ila nitakaporudi nitarudi zaidi ya bibi harusi au mwizi ambaye kafukuzwa na wauni. Sasa basi, aliyechanga karata na Nelamba ni watu wawili tofauti. Naondoka, nikirudi utajua mimi ni nani.
Hey, unamaanisha nini?
Achana na mke wangu. Yule ni mke wangu.
Aka? Unajua hawa masikini ni marofa sana. Ananitishia mimi wa kunitishia tajiri mkubwa. Okay. Acha tuone.
Hakika nilijisikia vibaya sana. Tena niliumia sana juu ya maneno mabaya na machafu na yenye majigambo ndani yake kutoka kwa Mr. Mkweche. Lakini mke wangu aliondoka nyumbani, wiki nzima hakuonekana. Nilipata wazo.
Huku karibu.
Tatu, mke wangu, umekubali kuniacha mimi mumeo kabisa, umekuja kukaa na bwana. Mke wangu, umenipromisi vitu gani mimi na wewe? Tumeongea mangapi mimi na wewe Tatu? Umeniambia vitu gani Tatu, mke wangu? Si ndio ulikuwa unaniambia nakupenda mume wangu? Nikifa tunakufa wote. Kumbe ulikuwa unaniongopea. Tatu, wewe ni muongo. Hauna mapenzi ya dhati na mimi Tatu. Nilichokosea mimi Tatu kukupenda mke wangu.
Tumeweka vikao vingapi mimi na wewe mke wangu? Watu wamekaa vikao, imekuja barua, imepokelewa kwenu, majibu amekuja, umekubali. Tatu, leo umenithariti mimi mumeo, umekubali kuumiza moyo wangu mke wangu. Kumbe kweli una roho mbaya, hukunipenda kweli mke wangu. Nilipokosea ni wapi mama? Ah.
Tatu. Hello. Tatu. Oh. Aka. We kijana, tukusaidie nini? Eh? Ah, mke wangu. Nenda kapumzike. Sawa sweetie. Nakupenda. Nenda kapumzike mke wangu. Okay? Ah, let's go. Go inside. Nakupenda. Ah, kijana. Kuna kijana mmoja mwanamuziki aliimba nyimbo nzuri sana. Nyimbo yake ilienda hivi: sura una, shepu una, hela una, jina una, hata kutaka nani wewe. Nyimbo nzuri sana, singeli bomba sana. So, take care. Okay? Tafuta pesa. Vitu vizuri huwezi kumiliki kama una pesa. Okay? Bye bye.
Nilikubali matokeo licha ya kumpenda sana mke wangu. Nilipitia wakati mgumu sana, nilipitia maumivu makali sana. Nilikuwa nimepata fedheha kubwa sana kijijini kwetu. Kila mtu alikuwa akinicheka. Nilionyesha mapenzi kwa mke wangu, lakini hayo yalikuwa ni maumivu kwangu. Kikweli sikuwa na furaha, ikabidi nijifungie ndani, sikutoka kabisa. Tatu binti Chenga ni mwanamke ambaye aliumiza sana moyo wangu, aliniumiza kuliko kitu chochote kile. Basi nilipokaa ndani kwa muda wa wiki, nilisahau kabisa kuficha aibu yangu.
Siku moja nikasema ngoja nitoke niweze kunyoosha miguu. Nilichokiona, ndugu zangu, niliumia sana, nafsi yangu ikapoteza utu, ushetani ukanitanda.
Yaani baby usijali, nachotaka kukufanyia mimi hakijawahi kutokea katika hapa kijiji yenu. Nataka nikuchukulie ndinga moja kali sana ambazo gari zinatamba sasa hivi huko Dar es Salaam. Nataka nikuchukulia ST moja matata.
Baby, hizo asti ndo gari gani?
Yeah. Sio ACT, inaitwa IST, ni gari fulani haili mafuta. Unaweza kutoka nayo Dar es Salaam Mwanza kwa mafuta 3,000, 3,500. Ni gari moja kali kabisa. Yaani baby nakupenda sana.
Nami nakupenda pia.
Yaani lile jamaa lako ni lofa kweli, ni fala la mwisho katika hii dunia. Alikuwa anakuchujisha wewe, lakini Dar es Salaam nakupigisha lotion wewe. Kila mmoja ukipita wanaume wanakutolea macho, utasema fundi saa kapoteza nati. Love you baby, love you. Yaani nakupenda pasipo kifani kwa kweli. Hey, hey! Ah! Ah! Ah!
Nilimuua Tatu pamoja na Mr. Mkweche, kisha nikawazika. Baada ya kuwazika nilikimbia kabisa, ndipo nikaja hapa kuja kujificha. Kiukweli, kila nikifikiria nafsi yangu na moyo wangu vilikuwa vinauma sana, kwa maana kila nikifumba macho namuona Tatu na Mr. Mkweche wakiwa wanalia, wanahitaji kuokolewa. Hivyo na kuomba mwenyekiti pamoja na ndugu wajumbe, sheria ifuate mkondo wake, kwa maana nimekosea nchi pamoja na watu kiujumla. Sasa nahisi nimetoa mzigo ambao ulikuwa ukinisumbua kichwani mwangu. Najihisi kabisa niko huru, najihisi kabisa ni mwenye furaha. Kwa hiyo sheria naomba ifuate